Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Urusi na washirika wake wa kimataifa akitangaza kuwa endapo hakutakuwa na makubaliano ya amani kati ya Urusi na Ukraine ndani ya siku 50 zijazo, Marekani itatoza ushuru wa asilimia 100 kwa bidhaa zote kutoka Urusi pamoja na zile kutoka kwa mataifa na makampuni yatakayoshirikiana na Moscow. Katika hotuba ya kitaifa iliyotangazwa moja kwa moja kutoka ikulu ya White House, Trump alisema kuwa muda wa mazungumzo ya milele umeisha. Kama hakutokuwa na makubaliano ya kweli ya amani ndani ya siku 50 kutoka leo, tutachukua hatua kali za kiuchumi ambazo dunia haijawahi kushuhudia. Trump alifafanua kuwa vikwazo hivyo vitahusisha pia nchi na makampuni yote yanayofanya biashara au kutoa msaada wa kifedha, kijeshi au kiufundi kwa Urusi. Walio kwenye hatari kubwa ni pamoja na Uchina, India, Uturuki, nchi za Afrika kama Afrika Kusini, Algeria na Nigeria, pamoja na makampuni ya kimataifa ya silaha, benki na nishati. Tutawachukulia wote sawa na Urusi. Biashara yoyote na Moscow itamaanisha adhabu ya kiuchumi kutoka kwa Marekani, alisisitiza Trump kwa sauti ya mamlaka. Rais huyo alisema kuwa vita vya Ukraine havina tena uhalali wa kuendelea na kwamba Marekani haiwezi kuendelea kulipa gharama zake. Wamarekani wamechoka, NATO imechoka, Putin atanielewa, Zelensky atakubaliana. Lazima tupate makubaliano ya amani au tutavunja mfumo wa kiuchumi unaounga mkono hii vita. Tangazo hilo limeleta hali ya taharuki duniani hasa kwa nchi zilizo karibu na Urusi kiuchumi. India ambayo inanunua mafuta ya bei nafuu kutoka Urusi, China ambayo ni mshirika mkubwa wa teknolojia na benki wa Urusi, pamoja na nchi za Afrika zinazonunua silaha na mafuta kutoka Urusi zimetajwa kuwa miongoni mwa waliowekwa katika rada ya Marekani. Baadhi ya wachambuzi wanaamini kuwa Trump anatumia mbinu kali ya kibiashara ili kulazimisha suluhu ya kisiasa. Wengine wanaonya kuwa hii inaweza kusababisha mgawanyiko wa kambi za dunia, Uchina, Urusi na Global South dhidi ya Marekani, mfumuko wa bei kwa bidhaa kama mafuta, mbolea na ngano, pamoja na kuathiri masoko ya kimataifa na ajira. Kremlin kupitia Dmitry Peskov alisema, hatufanyi siasa kwa misingi ya vitisho, tutajibu kwa hatua madhubuti. Ukraine nayo kupitia waziri wake walisema kuwa wanaunga mkono amani lakini si kwa masharti ya kudhalilishwa. EU nayo inasema kuwa hatua za upande mmoja zinaweza kudhoofisha mshikamano wa kimataifa. Wadau wa kimataifa sasa wanasubiri kuona kama Urusi itaingia kwenye mazungumzo mapya ya amani au itaendelea kupuuzilia shinikizo hili jipya kutoka Marekani. Muda wa siku 50 uliowekwa na Trump umeanza rasmi na dunia nzima inatazama kuona mwelekeo wa hatua hii.